Sana. Hapa nipo kisiwa Mwinzi, yaani hichi ni kisiwa Mwinzi ambacho kinapatikana kusini mwisho, kusini mashariki mwa kisiwa cha Pemba, miongoni mwa visiwa ambavyo watu wengi wanaogopa kuja huku kwa sababu huku hasa kunaishi wenzetu ambao ni minaljini. Huku naweza kusema kwamba ni kisiwa cha wenzetu majini, huku ndio ambao wanaishi katika kisiwa hiki. Hakuna hata mbabe mmoja ambaye anaweza kuja akalala au akaeka makazi katika kisiwa hiki cha Mwinzi. Hichi kisiwa kinapatikana kusini, kando kando ya bahari hii ya Hindi, na kina miaka mingi sana, mamilioni ya miaka hichi kisiwa kimefanyika kwa wale wataalamu wa masuala ya kijiografia. Lakini leo nimesema kwamba nije nifanye utalii, pamoja na kwamba katika utalii tulipata kuvua. Njoo mwenyeji wangu hapa, niko na mwenyeji wangu ambaye tumevua pia pweza hawa. Ni pweza, lakini tumevua pia na mkunga huu hapa, tumevua na samaki na totovu. Kwa hiyo ni utalii ambao nimekuja hapa na rafiki yangu huyu, lakini na nyuma kamera nikiwa naye Abdul Rahim Faki. Tupo kisiwa Mwinzi, tumekuja kukiangalia kisiwa hiki cha Mwinzi, ila nikunong'oneze kwamba watu wengi wanaogopa hata kukipanda hichi kisiwa, kinaishi majini. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa umbea wangu tu nimesema nikuletee kamera hapa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alisubutu kuja kupiga kamera katika kisiwa hiki, ila mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu, nimesema unajua tena umbea umetuzidi, sema nije hapa leo nikuletee kamera, nikusogezee kamera katika kisiwa hiki cha Mwinzi. Aise, hichi kisiwa usije ukajisahau kaja huku ukalala. Watu wanakuja tu wakivua, wanakuja wakimurika usiku, ndo kama hivyo, lakini kusema unakuja kulala huku usije ukasubutu hata siku moja. Karibu sana kisiwa Mwinzi, karibu sana kisiwa Mwinzi, karibu kusini mashariki mwa kisiwa cha Pemba. Leo maji ni makubwa sana, unaona maji leo ni makubwa. Kwa ambao hawawezi pwani wasije kwa kama kipindi hiki. Kwa sisi ambao ni mabaharia ndio tunaweza. Karibu sana. Sehemu mwanangu zinaogopesha, najikaza. He, yani Yasini mkononi. Yani kumbe naogopa hata kwenda. Leo naona leo hali halisi inavyoonyesha leo. Mtazamaji, huku unakoona huu ni mkondo Indian Ocean ambao ukienda mbele huu basi unaenda kutokeza mpaka Komoro, katika visiwa vya Komoro. Lakini kama ukiangalia huku kuna kisiwa kinaitwa Nduani ambako unaenda mpaka Muambe upande huu huku. Kwa hiyo ile eneo hili ni Muambe, na pale katikati kuna hoteli pale, hoteli kubwa ya kifahari ambayo panaitwa kwa Gombe, hoteli ya kwa Gombe. Lakini ukienda kwa hivi ni Kangani, na ukienda zaidi huku huku Muambe, hapa Kangani kukuu, unaenda zako mpaka huku unaenda kukuta tena Chokocho, lakini Chokocho iko kwa huku. Kwa hiyo na huku ni kisiwa Panza. Yani hichi kisiwa Mwinzi kipo karibu na kisiwa Panza. Kwa hiyo kisiwa Panza ni ile pale, na huku ni Jombe, kisiwa kile pale. Lakini leo maji ni makali kama unavyoona, yani tuko baharini.
Ila unapokuwa mwandishi unatakiwa usiogope sana, usogee katika mazingira hata kama ni ya hatari, ili mradi watu wapate kupata faida. Subscribe hii channel, utapata kuona mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huna tamaa ya kuwafahamu, lakini kwa sababu sisi ni wapekuzi wa mambo, tutaingia katika sehemu mbalimbali. Hapa ni kisiwa Mwinzi, kisiwa cha majini. Watu hawafiki sana huko wala hawalali. Usio kasubutu kujisahau kalala huko. Asubuhi ukiamka,